Na mtazamaji wa Umoja TV, asante sana kwa uaminifu wako mkubwa ambao umeendelea kuwa na sisi. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo, subscribe Umoja TV, lakini pia endelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Hivi sasa tuko jijini Mbeya na kuna vitu vingi sana ambavyo tutavifanya tukiwa hapa jijini Mbeya. Kama ambavyo unaona, tupo kwenye ofisi ya mwenyekiti wa chama cha wamiliki na madereva wa bajaji hapa jijini Mbeya, na tutafanya naye mazungumzo mafupi kuweza kufahamu shughuli nzima, jinsi ambavyo wanafanya na namna ambavyo wanashirikiana na mamlaka zinazohusika, nikimaanisha serikali pamoja na jeshi la polisi. Jina langu naitwa Esau Godwin, tafadhali andamana na mimi mpaka pale ambapo nitakwambia bye bye. Mwenyekiti, karibu sana kwenye mazungumzo yetu, karibu sana Umoja TV.
Nashukuru sana. Kwa jina naitwa ndugu Idi Ramadhani, ndio mwenyekiti wa madereva bajaji na wamiliki jiji la Mbeya.
Okay, sawa. Kwanza tunataka kufahamu hizi shughuli za bajaji zilianza lini hapa kwenye jiji la Mbeya?
Nafikiri kama bajaji rasmi zilianza ni muda mrefu kama 2012 hivi. Kwa hiyo zimeanza muda mrefu sana. Kwa hiyo zilivyoanza ndio zilianza kisheria, nafikiri zilipopitishwa ndio zikaanza kufanya kazi.
Okay. Tafsiri yake mara baada ya bajaji kupitishwa na kuanza kufanya kazi hapa kwenye jiji la Mbeya ilikuwa ni mwaka huo. Nataka kufahamu chama chenu kilisajiliwa mwaka gani?
Chama chetu kwanza kilikuwa kimesajiliwa 2014. Kwa kimesajiliwa kwenye chama cha ushirika, lakini siku ya siku vyama vikaweza kutokea vyama viwili, lakini siku ya siku mkuu wa mkoa akaamua kuvivunja vyama vyote viwili na kuanzisha chama kimoja. Kwa hiyo sasa tunachokifanya, tupo kwenye utaratibu wa mwisho kabisa kusajili chama kiwe kimoja tu. Kwa hiyo tulishafanya uchaguzi, uongozi ni mmoja na chama ni kimoja. Kwa hiyo tunafanya utaratibu wa kusajili chama.
Okay, sawa. Umetuambia hapo kulikuwa kuna vyama viwili. Ni chama gani na chama gani na nini kilisababisha mpaka badala ya kuwa na chama kimoja tukawa na vyama viwili?
Nafikiri ni changamoto tu katika hali ya makundi. Unajua tunaweza kusema labda ni uloa madaraka, yani kila mtu alikuwa anataka aanzishe kundi bila mpangilio wowote. Kwa hiyo kwa ameenda kusajili mwingine huku naye amesajili, lakini ukatokea mgogoro ambao ndani ya chama ikaonekana sasa mamlaka moja ina vitu viwili. Kwa hiyo ikashindwa hata ile maamuzi. Nakuta mtu akifanya vurugu huku anakimbia kwenye chama hiki huku. Ikawa ni ngumu katika utawala. Kwa hiyo kama serikali iliona, serikali ya mkoa ikaona huu ni mgogoro mkubwa, hawa lazima wawe na kitu kimoja. Kwa nini bodaboda wana chama kimoja, aisi wana chama kimoja, kwa nini bajaji wana vyama viwili? Kwa hiyo serikali ilichukua jukumu la kuvivunja vyama vyote viwili na kusema katika chama kisajiliwe kimoja na uongozi uwe mmoja, ili mtu akiweza kutoa amri moja basi iweze kufuatwa. Na serikali tunaishukuru iliweza kufuta na mpaka chama chetu kiko kina amani kabisa.
Sawa. Lengo pengine la kuanzisha hichi chama cha wamiliki pamoja na madereva wa bajaji hapa jijini Mbeya lilikuwa ni lipi?
Kwanza moja ni kuwaunganisha vijana kuwa sehemu moja na kujua jinsi ya kuweza kusaidiana kwa matatizo hapa na pale, na vile vile serikali iweze kutuwezesha, kwa sababu mnapokuwa sehemu moja kwenye utulivu lazima serikali iweze kuwasaidia. Kwa hiyo tunaamini changamoto kubwa ambayo tunaiona serikali iliposema tunaanzisha hiki chama ili tuungane tuwe kitu kimoja, na kwa hiyo tumeweza kufanikiwa. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ambayo kaanza kuwaunganisha vijana kuwa sehemu moja ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tunaamini fursa hii kama serikali nafikiri ilitupa si nguvu kubwa ya kuweza kukisimamia hiki chama, na sisi kama viongozi tunakisimamia, kwa na sisi tunaendelea kushirikiana masuala madogo madogo.
Yeah, okay, sawa. Mtazamaji wa Umoja TV, unaendelea kutazama mazungumzo maalum ambayo tumeyafanya pamoja na mwenyekiti wa chama cha wamiliki na madereva wa bajaji hapa jijini Mbeya. Lakini kabla tujaendelea na mazungumzo yetu, twende tukafahamu madereva wenyewe wanazungumziaje au kuna umuhimu gani wa wao au wamepata umuhimu gani wao kujiunga kwenye chama hichi cha wamiliki pamoja na madereva wa bajaji. Toka umejiunga na chama hichi cha bajaji, ni manufaa gani ambayo umeyapata?
Mengi tu. Mengi tu. Maana kwa mfano kama saizi nimekaa hapa sina bajaji. Umeona? Najua tu nikimwambia mwenyekiti mimi sina bajaji. Bajaji si zinakuja zisajiliwa hapa. Kwa atanishtua. Tumaini, kuna bajaji hapa. Umeona? Kwa anaweza kanishtua, anajua uzoefu wangu. Anaweza kama mtu mwingine anakuja na bajaji yake mpya anataka isajili, yeye ndo atakuwa kwanza kumwambia kuna dereva yupo hapa, lakini taarifa zikifika kwao na matatizo wanatakiwa wajue hao.
Chama.
Tukia kijua.
Mbali na hilo, chama kimekusaidiaje wewe mpaka kufikia hapa?
Chama kimenisaidia maana kuna hela zipo. Kama chama kuna hela zipo zinatusaidia sisi. Tunaenda anyway, nimepata matatizo naweza nikakimbia. Mwenyekiti nisaidie, mwenyekiti ana uongozi wake. Nisaidie, kuna 1 2 3. Wakaniazima nikatatua tatizo langu.
Sawa, mwenyekiti, tuzungumzie sasa lengo hilo tayari umetuambia. Sasa mmefikia lengo mpaka hivi sasa tunavyozungumza?
Naweza kusema tunajivunia tumfikia lengo, kwa sababu lengo letu tunasema kwamba ni masuala ya kuweza kusaidiana na kuinuana kiuchumi vijana. Kwa wako madereva wasiopungua kupitia kwenye umoja huu, wengi wameshakopa bajaji. Wamekopa bajaji, kwa tunajivunia kwamba huo ndio ushirikiano na tumefanya juu chini, tumeweza kufungua SACCOS. Kwa ni maendeleo ambayo tunajivunia katika umoja huu. Kwa jukumu lao ni wenyewe umoja wetu kuendeleza na tuwe na mshikamano.
Sawa, wewe ni mwenyekiti, nafahamu kuna viongozi wengine. Mnaendeshaje shughuli zenu hapa za uongozi?
Tunaendesha tu katika mpangilio mzuri, kwa sababu majukumu yetu kama mimi mwenyekiti, jukumu langu ni kusimamia chama. Lakini kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna mweka hazina, wote kila mmoja yupo katika sehemu yake. Kwa mimi kama mimi naangalia pale kuna shida, basi tunakaa na viongozi, tunaweza kujadiliana kwa pamoja.
Okay, sawa. Ni changamoto gani kubwa ambazo ninyi kama viongozi huwa mnakutana nazo kutoka kwa vijana ambao mnawaongoza? Kwa sababu tunafahamu asilimia kubwa ya vijana wengi ni wapo kwenye kile kipindi tunasema cha ukuaji.
Ni kweli ni changamoto, unajua kumuongoza mtu hasa kwa sababu kama kundi langu la bajaji inaongoza vijana wasiopungua 4000. Hasa ni wengi, unajua kuna wengine ukipanga utaratibu afate sheria anakuwa hataki kufuata sheria. Pale unapomchukulia hatua basi anaweza kuchukia, lakini tunaelimishana basi inafikia sehemu mpaka wanaelewa. Na changamoto kubwa ni vijana, baadhi yao wengi wanavunja sana sheria ya usalama barabarani, lakini tumeendelea kupeana elimu na wanaelewa sasa. Mara kwanza walikuwa hawaelewi, sasa hizi wameanza kuelewa kwa asilimia kubwa, sasa wanaanza kuelewa. Ndio.
Sawa. Kuna semina zozote ambazo huwa mnazifanya mara kwa mara kwa vijana ili kuwakumbusha taratibu na sheria, kwa sababu tunaamini wapo ambao wameenda shule lakini wapo wengine ambao bado hawajaenda shule, ili wasiweze kuendelea kupata changamoto huko barabarani?
Ni kweli, na mimi kama mwenyekiti nimeona kuna changamoto ambayo tunaiweka sasa. Kigezo sio kuwa na leseni. Kuna wengine wana leseni lakini bado sheria mtu haijui ya usalama barabarani. Jukumu letu tumekubaliana sasa, mtu atakiwa na leseni, tunataka tuweke utaratibu waweze kuwa wanablashiwa. Hata ukiwa uwe una leseni, uwe hauna leseni, wote wanatakiwa wablashiwe kwamba angalau waweze kukumbushwa sheria za usalama barabarani. Kwa sababu mwingine leseni anaweza akaipata kwa njia za ujanja ujanja. Sawa bwana, kama unavyoelewa mtu anaweza kupata leseni kwa njia ya ujanja ujanja lakini sheria haijui. Kwa hiyo jukumu langu mimi kama mwenyekiti tumeweka utaratibu, tunataka tuweke program rasmi kwamba kila baada ya muda fulani watu wao wanablashiwa. Na hii tumeshaongea jeshi la polisi, wamesema hawana shida.
Sawa. Mara kwa mara chama chenu ambacho kinaongozwa na wewe mmekuwa mkiingia kwenye sintofahamu na mamlaka mbalimbali za serikali. Kipi hasa ambacho huwa kinapelekea kuwe na sintofahamu hiyo kati ya ninyi pamoja na serikali?
Mimi naweza kusema sio serikali na maana sisi tunachokifanya. Shida, unajua unavyoongoza watu, wako wanaotii sheria na wako ambao hawatii sheria. Hasa pale ambapo hawatii sheria, jeshi la polisi linapoingilia kati, basi mtu anaonekana kama ameonewa. Lakini jukumu letu, mimi nafikiri sisi na serikali tunakwenda vizuri, kwa sababu maelekezo tunayopewa si ndio tunayasimamia. Mara kwanza tulikuwa wanakamata wanaonekana kama wanaonewa. Tukakaa na serikali ya mkoa, tukakaa na serikali ya wilaya, tukasema naomba tusaidiane sisi wenyewe tuweze kusimamiana. Kwa kweli mpaka sasa hivi tukienda barabarani tunasimamiana wenyewe. Unapovunja sheria basi unakamatwa. Na unapewa adhabu stahiki.
Okay. Ushirikiano kati ya ninyi chama, viongozi, madereva, wamiliki wa bajaji pamoja na jeshi la polisi ni wa asilimia ngapi?
Kwa kweli unajua ushirikiano unakuwepo pale pale inapoonekana labda jambo jema, tunaweza kusema ushirikiano. Lakini tunaamini jeshi la polisi tunashirikiana nao vizuri sana sana, kwa sababu kuna masuala ya uhalifu ambao tunashirikiana nao, kuna watu tunawakamata wameiba bajaji, tunashirikiana na jeshi la polisi. Kwa hiyo naweza kusema kwa ujumla jeshi la polisi tunashirikiana nao kwa asilimia kubwa sana. Naweza kusema 100%, kwa sababu mtu anapovunja sheria tunampeleka polisi, tunapewa ushirikiano.
Na wenyewe wanapotaka ushirikiano kwetu tunapo ushirikiano. Kwa hiyo tunaweza tukajivunia kwamba tunashirikiana vizuri na jeshi la polisi.
Sawa, kazi yenu mnayoifanya imekuwa ina changamoto kubwa sana hasa kwenye masuala ya usalama ikifika usiku. Kuna matukio yoyote ya uvunjifu wa usalama au yamewakuta vijana wako katika utendaji wao wa kazi wa kila siku?
Ni kweli hilo halina ubishi, kwa sababu watu tunaoongoza hapa ni makundi tofauti na watu wametoka kwenye njia tofauti tofauti sana. Kuna wengine wameshangaa walikuwa ni wahalifu, lakini wamekuja wamekaa tu kwenye moja bajaji. Kwa hiyo wako ni bajaji huko, unaweza kusema wako ambao ni wahalifu, siwezi kukataa, wako ambao ni wahalifu. Ndio unakuta bahati mbaya mtu amekodi bajaji, akifika huko mbele swala usiku unakuta sio sasa yeye dereva bajaji ndio anakuwa mhalifu yeye mwenyewe. Anachokifanya anaweza akawa yuko na mwenzie wawili watatu, mbele kwa afika wanamnyang'anya vitu, lakini watu hao tunafikiri tumepeana semina, tumeanza kupeana elimu. Na watu hao tumeshaanza kuwabaini, tunawakabidhi kwenye jeshi la polisi. Na wengine wako mahakamani. Kwa hiyo tunaamini katika umoja wetu wako ambao wanaovunja sheria za makusudi, lakini tumesha tuendelea kupambana nao. Maana kuvunja sheria hata ukiwa mhalifu ni kuvunja sheria moja wapo. Kwa hiyo hatuwezi kukataa kuna kundi la watu zaidi ya 4,000 ukasema wahalifu wasiwepo. Lakini tunaamini tunapopewa elimu na jeshi la polisi tunaendelea kupambana nao. Na tunaamini wahalifu tu wataisha tu katika umoja wetu, kwa sababu wengine mpaka hizo wako magerezani.
Jeshi la polisi limekuwa likitoa mbinu mbalimbali na mafunzo mbalimbali ya kujilinda kwa makundi maalum kama ninyi na makundi mengine yanayofanana na ninyi katika utendaji wenu wa kazi wa kila siku. Hili kwenu likoje?
Mimi nafikiri sisi tunaweza tukajivunia kama umoja wa madereva bajaji, kwa sababu elimu tunapata ya kutosha. Hata jinsi ya kumtambua mhalifu unaangalia katika makundi haya. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunapeana semina, tunakutana na viongozi wa zoni, tunawaelimisha, panapostahili kuita jeshi la polisi tunakaa nao. Nafikiri na Mungu akisaidia, nafikiri ndani ya wiki hizi mbili tuna mkutano tena mkubwa wa madereva bajaji, ni kwenda kuelimisha masuala ya usalama barabarani na masuala ya kupambana na uhalifu. Kwa hiyo tumekaa jeshi la polisi wamesema haina shida, kwa sababu tunapowaambia sisi kuna kundi kama tunataka kikao, basi jeshi la polisi na wenyewe wanafurahi zaidi, kwa sababu wanajua na wenyewe wanakuja kutoa elimu zaidi.
Okay, sawa. Kuna jambo gani la muhimu ambalo Watanzania hawafahamu kuhusiana na chama chenu pamoja na madereva wa bajaji kutoka hapa jijini Mbeya?
Kwanza mimi niseme tu kwanza tulijitahidi si kama umoja wa madereva bajaji jiji la Mbeya tuitengeneza umoja. Sasa huu ni wa jiji, lakini tuitengeneza umoja wa nyanda za juu kusini. Kwa kama mwenyekiti niliitisha kikao nyanda za juu kusini, viongozi wote kuanzia Makambaku, Njombe, wapi tulikutana hapa, tukakaa na jeshi la polisi na umoja wetu kwa pamoja. Kwa hiyo tumeweka mikakati moja, kwanza bajaji yote inayotoka katika wilaya yote au mkoa wote lazima ije na barua ya kiongozi wa kule ili kuweza kudhibiti ile uhalifu wa bajaji. Kwa nafikiri na hilo wamelipokea. Kwa naamini na sisi huko hatuzipokei bajaji kabila barua ya kutoka sehemu yote. Kwa tunaamini tuendelea kusisitiza na mikoa mingine iige, sababu sisi hatumpokei dereva kama dereva, lazima apitie kwanza kwa afisa mtendaji. Kama barua zetu tunavyoziona hizi fomu tunapeleka kwa mtendaji, anajaza kule, ndo anakuja ofisini kwetu ili anavyokabidhiwa chombo tuweze kumjua. Kwa hiyo jukumu letu sisi kama uongozi ni kushirikiana na vijana. Vijana naomba wawe na amani, wawe na utulivu, watambue hii kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo mtu anayegundua anakuja kwenye moja bajaji kwa ajili ya uhalifu jiji la Mbeya, nafikiri sisi tumejipanga vizuri kuanzia umoja wetu mpaka na jeshi la polisi ili tutokomeze swala la uhalifu. Katika jiji.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba mimi nimenunua bajaji yangu, nahitaji ingie barabarani ifanye kazi. Nini hasa natakiwa nifanye?
Nafikiri kitu cha kwanza kama umenunua kutoka dukani, nafikiri kitu cha kwanza hapa unatakiwa uje na document ambayo ni blue card. Sisi tunakuwa nayo blue card ambayo umeshabadilisha jina lako. Yaani jina lazima umbadilisha, sio la kampuni. Uwe na jina lako kabisa. Ikifika hapa kuna fomu zetu sasa ambazo tunaijaza na sisi tunaingiza katika mtandao wetu, tunaenda kusajiliwa jiji. Ili tukio lote linapotokea jiji kule, kwa mfano hizi namba za SUMATRA ambazo zimewekwa ubavuni, lazima na kwetu ziwepo. Lazima na kwetu ziwepo na sisi lazima tuijaze kwenye fomu. Ili sasa ukifanya tukio lolote, ukisoma tu ile namba ya ubavuni, ukienda polisi wenyewe watakwambia ofisi ya bajaji. Kwa hiyo sisi tukifika ni dakika mbili tunaikamata tunaleta hapo ofisini. Kwa hiyo hatusajili ile olela olela. Kwa hiyo lazima upitie kwenye chama. Na hii naishukuru sana serikali kwamba kuna makundi kama haya ya bajaji, bodaboda, lazima upitie kwanza kwenye umoja, afu ndo uingie kwenda kusajili chombo.
Kuna bajaji ambazo zinafanya kazi lakini si mwanachama wa chama chenu.
Haiwezekani kwa sababu bajaji lazima iwe na namba, kwa sababu haiwezi kaingia bila kuwa na namba ya ubavuni. Na namba ya ubavuni lazima sisi tuitambue. Kwa hiyo namba isipokuwepo sisi tunaikamata, tukiipeka jiji ni faini ya 50,000. Kwa hiyo nafikiri inatusaidia sana kama sisi umoja wa bajaji na wamiliki jiji la Mbeya.
Lakini namba inatolewa na ninyi ama na SUMATRA?
Yaani ndio maana unaona hapa tumetengeneza uhusiano mzuri sana. Yaani SUMATRA hawezi kutoa namba bila kupitia kwenye umoja wetu, ili sisi tuweze kuitambua, kwa sababu sisi tunaamua kushirikiana sasa SUMATRA na sisi, ili yule mhalifu, kwa sababu walikuwa wanatoa wenyewe peke yao, ingekuwa haina maana ya kuwa na chama, kwa sababu inaweza mtu anaweza kafanya tukio, nani atakiwa isimamie hiyo bajaji? Ni sisi kama umoja. Kwa hiyo tunaamini tunashirikiana vizuri sana na SUMATRA. Kwa hiyo mtu anayeleta kule shughuli yoyote lazima apitie kwenye umoja wetu, ile namba ndio anaenda kupewa kule.
Okay. Sawa. Ipi rai yako pengine kwa madereva wa bajaji, wamiliki pamoja na wateja wenu?
Kwanza, jambo la kwanza ninaomba kwanza madereva na wateja wetu kwa ujumla wanapoponda bajaji, ninaomba kwanza waiangalie hata namba ya bajaji ubavuni, ili tukio lote linapoweza dereva anaweza kamzuru au tukio lote anaweza kasahau mzigo, basi jukumu lake ni kuja ofisini na kusoma ile namba ubavuni. Mwingine anaweza kafa amfanyiwa tukio bajaji hajaishika, unakuta msema nimekuwa tu nyekundu. Sasa nyekundu bajaji ni nyingi. Wito wangu ni kusimamia kanuni na sheria kwa wale madereva bajaji, wafuate sheria za usalama barabarani. Wasipofuata sheria watachukuliwa hatua za kisheria. Na jukumu lingine, wamiliki wote, hakikisha unavyompa dereva bajaji, mpe kwagua kwanza leseni, awe na leseni. Shida wanawapa tu, mtu hata mjui amekaa wapi, ametokea wapi, anampa bajaji. Siku ya siku bajaji ikiibiwa na anakuja ofisini. Yaani unakuta mmiliki amemwamini sana dereva. Utakuta dereva ndio kila kitu. Yaani basi siku ya siku bajaji ikipotea ndo anakuja mmiliki ofisini. Jamani, nimeibiwa bajaji, ulimpa nani? Nilimpa dereva yuko hivi na hivi. Ana leseni, hana leseni. Ana kitambulisho, ana vyote, anakuta vigezo hana. Kwa hiyo mimi niombe wito wangu madereva bajaji na wamiliki jiji la Mbeya, tushikamane. Hii ni kazi. Dereva ambaye hataki kufuata sheria wala asifike asilaumu jeshi la polisi wala asilaumu uongozi. Kikubwa afate sheria za usalama barabarani ambazo zimewekwa, na sisi kama viongozi tujaribu kusimamia. Kwa sababu unajua kama jiji la Mbeya watu waishazoea bajaji ni kama vile daladala, ndio mfumo wake ulivyokuwa umeanza. Unakuta ukienda mtu abeba abiria 6, 7. Hem, tubadilike sasa, tuangalie mfumo tunaotakiwa tufuate sheria sasa hizi. Mtu mtu bebe abiria wako watatu, basi angalia upate kipato chako. Kwa hiyo ndio wito wangu kwa madereva bajaji jiji la Mbeya na wamiliki, tujaribu kufuata sheria za usalama barabarani na tupambane na swala la uhalifu. Hilo tutakafanikiwa.
Mtazamaji wa Umoja TV, huyo ni mwenyekiti wa chama cha wamiliki pamoja na madereva wa bajaji hapa jijini Mbeya, kama ambavyo tumefanya naye mazungumzo, na utaendelea kupata vitu vingi na kufahamu vitu vingi kutokea chama hichi cha wamiliki pamoja na madereva wa bajaji hapa jijini Mbeya kwa kuendelea kutazama Umoja TV. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo, lakini pia endelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi naitwa Esau Gorin, nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Peace Matthew. Bye bye.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.